Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kufahamu mawili matatu kuhusu mti wa mkuyu. Naam, karibu uweze kujua mawili matatu kuhusu mti wa mkuyu, mti ambao uko na utajiri na maajabu mengi mno. Kama utafanikiwa kupata mti wa mkuyu, basi uko na mambo kadha wa kadha. Kwa yote hayo, karibu tuweze kuambuambua kwa pamoja Chakula cha Ubongo hii leo. Kwa ujumla, mti wa mkuyu ni miongoni mwa miti inayotumika sana katika tiba. Mti wa mkuyu una uwezo wa kutibu maradhi aina zote yatokanayo na ushirikina. Naam, mti wa mkuyu uko na uwezo wa kutibu maradhi aina zote yatokanayo na ushirikina. Hata kama mtu karogwa na wachawi wa dunia nzima, na hao watu wachawi wamekusudia mtu huyo asipone katika maisha yake yote, basi nikwambie, kupitia mti wa mkuyu ndio mwisho wa hayo matatizo. Mti wa mkuyu uko na faida kemkem, lakini nikwambie pia mti huu wa mkuyu unahifadhi viumbe wa ajabu na wenye nguvu sana. Naam, ni mti wa mkuyu. Ukiuona mti wa mkuyu mahali na ni mkubwa, nikwambie mti wa mkuyu huo unahifadhi viumbe wa ajabu na wenye nguvu sana, wakiwemo majini na mizimu na viumbe vingine kadha wa kadha, viumbe vya ajabu vyenye nguvu. Kama utauomba mti huu wa mkuyu, naam, kama utauona mti wa mkuyu na ukauomba mti huu kwa utaratibu maalum, kisha ukaenda kuutumia mti huu, unaweza kutibu maradhi mengi sana, hasa maradhi yatokanayo na ushirikina. Iko namna unaweza ukafanya kuuendea mti huu na ukauomba kwa namna ambayo inafaa, na kisha ukachukua kama ni majani au magome yake, utakwenda kutibu maradhi ya aina yeyote ile, hasa ya kishirikina. Lakini nikwambie, kama ukiliona ua la mti wa mkuyu na ukalichuma ukalimiliki, naam, kama utaliona ua la mti wa mkuyu na ukalichuma na kulimiliki, nikwambie dhiki ndogo ndogo zitakuendea mbali, kwani mkuyu upo katika kundi la miti inayomilikiwa na majini wa heri, yaani viumbe wa heri, sio viumbe wa shari. Kwa hiyo kama utaona mti wa mkuyu na ukafanikiwa kupata ua lake na ukalimiliki, nikwambie shida, dhiki za hapa na pale, hasa za kiuchumi, zitakupitia mbali. Na sifa za mti wa mkuyu, kwanza, mti wa mkuyu huvuta maji. Panapo mti wa mkuyu hakuna shida ya maji. Hata ukichimba shimo pembezoni mwa mti wa mkuyu, basi unaweza ukageuza eneo hilo kuwa kisima. Naam, panapokuwa na mti wa mkuyu mara zote hakuna tabu ya maji. Hata kama maji hayapiti, ni ukame, endapo utafanikiwa kuchimba pembeni mwa mti wa mkuyu, basi hapo utapata kisima, kisima kinachotoa maji mazuri, maji ya baridi. Kwa ujumla, mti wa mkuyu una maajabu mengi mno, kuanzia majani yake, magome yake na mizizi yake. Basi tafadhali nifuate mpaka tamati tuweze kuangazia mawili matatu kuhusu mti wa mkuyu. Kama haufahamu mti wa mkuyu, basi tafuta wajuzi wa mambo watakuonyesha. Miti ya mikuyu ipo maeneo mengi tu, hata Morogoro nimeona miti ya mikuyu inapatikana, ipo. Kwa hiyo tafuta mti wa mkuyu, alafu nisikilize hapa nikupe mawili matatu kuhusu mti wa mkuyu. Moja, mti wa mkuyu unatibu hedhi isiyokata. Naam, mti wa mkuyu unatibu hedhi isiyokata. Kama umepigwa na kitu cha kichawi na ukawa unaenda hedhi mfululizo, basi ondoa shaka, tafuta magome ya mti wa mkuyu, chemsha na kisha tumia kwa kunywa kwa siku 7. Changamoto hiyo itakwenda kuondoka. Muhimu pia Wakati wachukua hayo magome, basi usisahau kunuia. Wakati watumie pia hiyo dawa yako, usisahau pia kunuia. Kunywa kikombe cha magome ya mti wa mkuyu baada ya kuchemsha kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kikombe cha robo. Lakini mbili, mti wa mkuyu ni dawa ya mtoto anayesusa ziwa. Mkuyu ni dawa ya mtoto anayesusa ziwa. Kama mtoto wako amesusa ziwa, chukua majani ya mti wa mkuyu, kisha chemsha na kunywa wewe mzazi, yaani mama, na mengine uliochemsha utamwogeshea mtoto kwa siku tatu. Muogeshee asubuhi na jioni, na wakati huo huo wewe pia ukiendelea kunywa, huku pia ukiendelea pia kumpatia mtoto wako ziwa. Hii inasaidia hata wale wasiotoa maziwa au maziwa ni machache. Tumia, itakuongezea maziwa ewe mama ambaye uko na mtoto unamnyonyesha. Pia kama una jini ambaye anamtisha mtoto wakati akinyonya, tumia kujifukiza. Hii itakusaidia mzazi, mtoto hatakuogopa. Wako baadhi ya kina mama watoto wanawaogopa. Mtoto akipewa ziwa anaangalia pembeni, ama akinyonya kidogo tu anaacha. Basi mkuyu ni dawa nzuri ambayo itakusaidia wewe na mtoto wako. Lakini tatu, mti wa mkuyu ni dawa nzuri ya maradhi ya chango. Kama unasumbuliwa na changamoto za chango, chukua majani ya mti wa mkuyu kiganja kimoja, weka maji lita 1, chemsha vizuri mpaka maji yabakie nusu lita, weka pembeni. Alafu tafuta mizizi ya mkunde pori ama mkunde kunde. Hii mizizi ichemshe. Ukisha ichemsha vizuri, ipua. Alafu changanya maji ya mzizi ya mkunde pori na maji ya majani ya mkuyu. Alafu kunywa huo mchanganyiko kwa muda wa siku 3 mfululizo, asubuhi na jioni. Zingatia hivi, havichemshwi kwa pamoja. Chemsha majani ya mkuyu peke yake, chemsha mizizi ya mkunde pori peke yake. Baadaye ndipo uchanganye kwa pamoja, alafu kunywa asubuhi na jioni. Maradhi ya chango, tumbo linaumauma, ukiwa kwenye siku zako na karibia ama mwishoni, utakwenda kusahau kabisa. Lakini nne, mti wa mkuyu unatibu tatizo la mirija ya uzazi kuziba. Kama umeambiwa mirija ya uzazi imeziba, basi nikwambie mti wa mkuyu ni dawa nzuri. Chukua magome ya mti wa mkuyu, yaanike yakauke. Yakisha kauka, yasage upate unga wake. Ukishapata unga huo wa mzizi wa mkuyu, weka kijiko kimoja katika glasi ya maji ya vuguvugu. Tumia huo mchanganyiko kunywa mara 3 kwa siku. Tumia hivyo kwa muda wa wiki moja, na usisahau kutumia hata siku moja. Yaani tumia wiki nzima bila kuruka hata siku moja. Utakwenda kupona changamoto ya mirija ya uzazi kuziba. Lakini tano, unga wa mkaa wa mti wa mkuyu huondoa sumu ya nyoka. Naam, unga wa mkaa wa mti wa mkuyu huondoa sumu ya nyoka. Najua inaweza kuwa ngumu kwako kupata unga wa mkaa wa mti wa mkuyu, lakini unaweza andaa mwenyewe, au kama hauwezi kuandaa, nenda kanunue katika maduka ya dawa ya asili, waambie naomba unga wa mti wa mkuyu. Unga wa mkaa wa mti wa mkuyu uko na uwezo wa kuondoa sumu ya nyoka. Yaani kama umeng'atwa na nyoka, nyoka amekugonga, njia nzuri, chukua unga wa mkaa wa mti wa mkuyu, pakaa kwenye eneo hilo. Lakini nzuri zaidi, chukua kitambaa cheupe kisafi, weka unga wa mkaa wa mti wa mkuyu kijiko kimoja, funga, alafu hicho kitambaa ulichofunga unga wa mti wa mkuyu kiloweshe kwenye maji, alafu funga eneo ambalo nyoka amekung'ata. Acha hicho kitambaa kikae hapo kwa muda wa saa moja. Baada ya saa moja, toa, weka kingine. Basi unga wa mkaa wa mti wa mkuyu una uwezo wa kunyonya sumu ya nyoka. Lakini pia ili uweze kupona haraka, upate matokeo ya haraka, wakati umeweka pia kitambaa kwenye eneo ambalo umegongwa na nyoka, pia koroga unga wa mti wa mkaa wa mkuyu alafu kunywa. Hiyo itakufanya uweze kupona kwa haraka zaidi. Kingine kupitia mti wa mkuyu, mti wa mkuyu utibu magonjwa ya zinaa, U.T.I sugu, kaswende, gonolea na kadhalika. Kama una U.T.I sugu, umeambiwa una kaswende, gono, basi nikwambie, chukua mizizi ya mkuyu, changanya na magome yake, kisha weka na majani ya mti wa mwembe dodo, chemsha pamoja, kisha mgonjwa anywe kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni kwa siku 7 hadi siku 14. Tatizo litakwisha kabisa. Hii ni kwa wale wenye changamoto ya magonjwa sugu ya zinaa, U.T.I sugu, kaswende na gono. Chukua mizizi ya mti wa mkuyu, changanya na magome yake, kisha changanya pia na majani ya mti wa mwembe dodo. Zingatia mwembe dodo. Kisha vyote kwa pamoja vichemshe, kisha mgonjwa anywe kikombe kimoja cha robo asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7 hadi siku 14. Tatizo litakuwa limekwisha kabisa. Lakini 7, mti wa mkuyu uko na uwezo wa kutibu maradhi ya utapiamlo pamoja na mtoto kubemendwa. Kama mwanao yuko na changamoto ya utapiamlo ama kubemendwa, chukua majani ya mkuyu na majani ya mti wa mlangamia, kisha yatwange vizuri upate unga wake. Tumia unga huo kuchemsha katika maji, kisha mpe mtoto huyo anywe nusu kikombe kutwa mara tatu. Kikombe cha robo kiwe nusu, alafu mpe anywe kutwa mara tatu kwa siku 14 hadi siku 21. Mtoto atakuwa vizuri kabisa. Chukua majani ya mti wa mkuyu na majani ya mlangamia. Kama utakosa majani ya mlangamia ama haufahamu mti wa mlangamia, tumia tu majani ya mti wa mkuyu. Lakini ukipata vyote kwa pamoja, majani ya mkuyu na majani ya mlangamia, basi ukatwanga vizuri ili upate unga wake, alafu ukachemsha ukampatia mtoto, itakuwa vyema. Pia ukitumia huo mchanganyiko kumwogeshea mtoto asubuhi, mchana na jioni, itakuwa nzuri, atapata matokeo mazuri kwa haraka zaidi. Kingine kupitia hapa cha mwisho kuhusu mti wa mkuyu, mti wa mkuyu unaweza kutibu tatizo la kuhara damu na tatizo la kiungulia. Kama una hara damu ama una tatizo la kiungulia, mti wa mkuyu ni dawa. Tafuta unga wa mti wa mkuyu. Chukua kijiko cha unga wa mkaa wa mti wa mkuyu, weka kwenye glasi ya maji vuguvugu, maji yawe vuguvugu, maji glasi moja, alafu weka humo kijiko kimoja cha unga wa mti wa mkuyu, alafu uwe unakunywa kwa siku 3 mfululizo, asubuhi, mchana na jioni. Basi nikwambie utakwenda kupona changamoto ya kuhara damu ama kama una kiungulia. Kama ambavyo nimekujuza, mti wa mkuyu uko na maajabu mengi sana. Maua ya mti wa mkuyu hutumika kwenye dawa za mvuto wa mali, hutumika kwenye dawa za mapenzi. Ukipata maua ya mti wa mkuyu ni mvuto mkubwa wa mali, lakini pia ni dawa nzuri ya mapenzi. Iko namna unafanya, basi mahaba mahuba linakuwa mujarabu kabisa. Changamoto kubwa ni namna ya kuupata mti wa mkuyu. Mti wenyewe hutumika kwenye makafara, kusafirisha watu na mambo mengine kemkem. Magome ya mti wa mkuyu hutumika kwenye mvuto na biashara. Na mwisho kuhusu mti wa mkuyu nikwambie, ikitokea ukaenda porini ama popote ukakuta mti wa mkuyu na ukafanikiwa kupata ua lake, au ukabahatika kupata gogo la mti wa mkuyu, gogo ambalo limedondoka lenyewe kutoka kwenye mti, basi nikwambie utakuwa umepata mvuto mkali, mvuto mzuri sana. Yaani ni kama vile mvuto wa mnyama ngekewa. Hivi unafahamu kuhusu mnyama ngekewa, mvuto wake ulivyo? Hiyo nitakujuza siku zingine tukipata muda kuhusu mnyama ngekewa na maajabu yake. Kwa leo tumegusia hayo machache kuhusu mti wa mkuyu. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.